Seti pego. Check. Yenyewe tufungue roho. Kama una feel story ya kumwaga pombe ni mbaya, check. Yenyewe story ni mbaya bana. Wewe unajua watu wanamwaga pombe kwa environment. Sasa environment inalewa tu sasa. Mpaka Kariobangi mtaro ilikuwa inaenda straight imeanza kuenda hivi. Wewe unaangalia mpaka inzi zimeacha kufly zinatembea. Mbuzi imekula hapo. Mbuzi mpaka imeacha kuwa na tabia za mbuzi, iko na tabia za umbwa. Me me me. Mosquito inaingia ukilala, unaona hii mosquito yenyewe haiko soba. Badala kutafuta kwa kitanda inakutafuta chini ya kitanda. Kila mtu kwa human na kila mali maisha uko na two sides of the coin. Mimi huambianga kuna watu wa something na watu wa ka something. Ndio maana hata kwa madaktari kuna daktari tajiri na daktari maskini. Kuna mwalimu anakuanga na pesa na mwalimu hananga. Hata wezi kwa hivyo kuna wezi kwa na pesa na kuna wezi hawananga kitu. Kwanza makidnapper. Kuna wale makidnapper wananga pesa, wakiiba mtoto wanamfungia kwa room ya giza, alafu wanampatika kidheri ndio wapige simu waitishe ransom. Lakini kuna wale makidnapper wako na 3 bedroom Kileleshwa. Wakikidnap mtoto wanamfungia kwa bedroom moja. Iko na TV, iko na PlayStation, iko na doli. Mtoto wa Kariobangi aliangukia hao makidnapper. Mimi nakwambia mtoto alikaa hivi, TV, PlayStation, aliambiwa andike namba ya mzazi akaandika wrong number. Yaani ameletewa sausage, ameletewa mayai. By saa 9 alikuwa anaita kidnapper daddy. Unaona vile watoto wakifika hiyo point ya kupigia mzazi simu kama amekidnapiwa, wanaongea na fear ile ya mom, they are going to kill me mom, mom please send the money. Pia huyo alikuwa analia. Mama, oh this unalia nini? Furaha. Furaha. Umekula? Umekula nini? Sausage. Jana mayai, asubuhi pizza. Patia kidnapper simu. Hey, kidnapper, mbona mchukuangi wa mama? Mtoto alikuwa amekidnapiwa anarudi kama amenona. We are all human, hata vile si react. Madem na wanaume ni different. Unaonanga stories za kucancel date? Eh? Research has it that dem akicancel date ako busy. Lakini mwanaume akicancel date ako na ingine. Juu dem uko na date moja, amesema kesho atakutana na Kevo saa 10. Ikibackfire hana ingine. Mwanaume utega mbili, ndio moja ikianguka kuna backup plan. Sasa hizi mbili lazima zishikiliwange hadi last minute. Ah, niaje Sharon, tunakutana? Ah, poa poa, kesho saa 9. Ah, sawa. Niaje Stacy? Kesho saa 9 tuko on. Sawa. Anakaanga hivi anangoja mmoja mdisappoint. Anakaa saa 9 inakaribia na kuna mwenye amedisappoint. Sasa hapo ndio ye uchuja ule mwenye anakuanga mrahisi anataka Stacy kwa to get. Wacha ni cancel Karo na call Karo. Karo sema kuangukia. Manze nimeangukia shughuli fulani nikaona itakuwa tricky. Fanya hivi, tufanye next week basi. Tukutane next week. Poa. Ana call Stacy. Stacy tumesema ni saa 9. Okay, hata mama amenituma siwezi make. Ile date ingine huamushwa within a short time. Karo nimeona we ni important kushinda job yangu. Check, check, check.